Ondoa, ondoa Bwana. Bwana nichome Bwana. Bwana wachoma Bwana. Waweza, waweza Bwana. Uko na jambo na mtu, msamehe huyo mtu sasa kwa kinywa chako. Msamehe kabisa kabisa kabisa, msamehe. Hakikisha umemsamehe. Hakikisha umemsamehe. Fungua kinywa chako, nene na Baba. Tumekuja hapa ili akaweze kutusaidia yale mambo hatuwezi, ndio tumekuja akaweze kutusaidia. Mwambie Bwana, niwezee nikaweze kusamehe. Mwambie Bwana, unaweza, unaweza kusamehe, nisaidie nikaweze kusamehea. Mwambie Bwana, nisaidie nikaweze kusamehea. Leo nisaidie nikaweze kusamehea, nisaidie nikaweze kuondoa. Mwambie Bwana, nisaidie siku ya leo ili nikaweze kusamehea katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, niko tayari unisaidie kusamehea, niko tayari unisaidie kusamehea, niko tayari unisaidie kusamehea. Maanake Mungu alisema mizigo tumpelekee. Acha kufanya moyo wako mgumu, ni wakati moyo wako ukaupeane kwa Mungu ili Mungu akaweze kutenda matendo makuu, na matendo atakayotenda ni kwamba atasamehea. Haleluya, jina la Bwana litukuzwe. Najua leo hatuko na ibada ya kawaida. Ambia jirani yako ibada ya leo si ya kawaida. Mwambie kwa sauti. Nataka tufungue Biblia zetu, usiketi. Mathayo 6 mstari wa 14. Nani hana Biblia? Nani ako na ya kuisha moto? Yaani ya simu. Hakikisha umenunua Biblia. Sasa hii mko na chakula. Sawa sawa. Nenda uchange change, Biblia ni 1000 ama 800. Ikiwa ghali sana ni 1000. Kwa hivyo hakikisha umenunua Biblia. Kama kuna mahitaji mengi, hakikisha umenunua Biblia. Najua tunajitayarisha kwa mwezi wa 5 tuweze kurudi mashuleni, lakini Biblia ni kila kitu. Wakati una Biblia ujue una vitu vingi. Na watoto wa shule mnanunulianga Biblia mkienda form 1 wengine. Tumia hiyo. Haleluya. Haya. Nitasoma mwenyewe. Maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nyinyi pia. Lakini msipowasamehe watu makosa yao, naye Baba yenu hatawasamehe makosa yenu. Twende Zaburi, Mathayo 6, tumesoma Mathayo 6:14. Alafu sasa twende kwa Zaburi. Zaburi 103. Nitasoma Zaburi 103 imeandikwa hivi: E nafsi yangu, umsifu Mwenyezi Mungu. Nafsi yangu yote ilisifu jina takatifu. E nafsi yangu, umsifu Mwenyezi Mungu. Usisahau kamwe wema wake wote. Ndiye anayenisamehe uovu wangu wote na kuniponya magonjwa yote. Ndiye aniokoaye katika kilio na Jalia rehema na fadhili zake. Ndiye anayeniridhisha mema maisha yangu yote, hata nabaki kijana mwenye nguvu kama tai. Hiyo ndio Zaburi 103, tumesoma 1 mpaka 4. Na Mathayo 6 tumesoma mistari miwili, mstari wa 14 na mstari wa 15. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Hiyo tumesoma kwa Zaburi 103. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Hivyo ndo Biblia zingine zimeandikwa. Na kwa Mathayo 6 ni kwamba usipowasamehe watu makosa yao, na wewe Baba wa mbinguni hataweza kukusamehe. Baba wa mbinguni hataweza kukusamehe wakati unashindwa kusamehea watu. Wewe ambaye moyo wako umebeba watu, kuanzia sasa uanze kujua uko na deni na Mungu. Madeni yako ni kwamba hujasamehe watu makosa yao. Na tukwenda kwa Zaburi 103 ni kwamba Bwana umuhimidi Bwana. Bwana Daudi anamlilia Bwana, umuhimidi Bwana na vyote vilivyo ndani yangu. Umuhimidi Bwana, yaani kuanzia kichwani hadi miguuni, nikaweza kumuhimidi Bwana na vyote vilivyo ndani yangu. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Yule aliye mgonjwa aseme amen. Manake sasa siku ya leo ni siku yako ya kupona. Akusamehe magonjwa yako yote, akuponya magonjwa yako yote, na hivyo aokoa uhai wa, anakuokoa na kaburi. Mungu ako tayari kukuokoa na kaburi. Kuna wachawi watatu ambao wamekuwa wakipigana na kanisa hili, na mimi nashangaa wachawi wanawezaje kaa kwa kanisa? Kwa hivyo huo mchawi naye atazikwa asipogeuka. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kama uko hapa, tuko kwa madhabahu na Yesu alikuja kwa ajili ya wachawi na waganga. Ndipo mvua inanyesha kila mahali. Mvua inanyesha mwenye mchawi, msherati, mganga, mzinzi, mtu mgonjwa, mtu ambaye ako na vita, ananyesha mvua. Na kwa ajili ya hiyo ndipo sababu wewe you have taken advantage of Jesus. Umechukua hiyo kama nafasi yako ya kufanya maovu. Usherati unatembea kwa hili kanisa kwa nini? Kwa nini usherati unatembea kwa hili kanisa? Lazima tuache hizo tabia, ndio zinamzuilia Mungu. Oh, tuje kwa siku ya Bwana na usherati ndani. Oh, tuje kwa siku ya maombi na usherati ndani. Mungu afanyeni kazi kama wewe mahali kama hapo. Siku ya leo na bomoa yote. Kama kuna mtu akugeuka, ageuke haraka, na kama utageuka utaanikwa, utaibika. Haleluya. Bwana mwapatia mtumishi wa Mungu kazi nyingi. Kwa hivyo ni kwamba ni mambo matatu. Wewe ambaye unaroga hili kanisa, wewe ambaye unapigana na hili kanisa, wewe ambaye unapigana na Mungu. Unaweza kuua Mungu? Unaweza kufanya Mungu mgonjwa? Ndio unakimbia kwa watumishi wake tumewafanya wagonjwa, mharibu watoto wao, jina la Mungu lisionekane. Basi nakutangazia wewe mchawi, hata nilipoingia hapa umepigana sana. Wewe mchawi, mko watatu na huwa mnabadilishana, mmoja akija wawili watakuja, mmoja akija wawili watakuja. Mtazameni Mungu, msimtazame mimi. Mko wangapi? Watatu. Hiyo tabia ya kuuaua, hiyo tabia ya kuuaua, kama hamtaiwacha, kitambo tutangaze mwaka ukisha wa 2024, yote mtakuwa mmeingia kwa kaburi. Basi wrong number imekuja leo. Sitaongea mazuri na wewe unafanya usherati na uko na mke wako, uko na mume wako, acha mapema. Kwa sababu kabla hujaanikwa, I tell you. Kabla hujaanikwa. Na wewe ni kijana. Unasema mimi nitakunywa dawa sipati mimba. Hey, basi tunakutangazia utashikwa na ukimwi.
Amen.
Ukimwi uwe ni sehemu yako ama uache. Utashikwa na ukimwi, ushikwe na kaswende, watu washangae, mbona unaenda hivi? Kumbe Ni kwa sababu uko mgonjwa ndani. Sawa sawa. Sawa sawa. Ni kuacha tushike Yesu. Ni kuacha tushike Yesu. Ni kuacha tushike Yesu. Ni kuacha tushike Yesu. Hatuwezi kukaa na hizo tabia mbele ya madhabahu ya Mungu. Hata hii kanisa ingeisha kitambo, ni kwa sababu mnaichafua wenyewe. Mnaichafua wenyewe. Mnaichafua kesho. Wewe ni mtoto wa mchungaji lakini unanga adabu. Huwezi kujua hapa kumetakaswa. Wewe ni mtoto wa mzee wa kanisa, unanga adabu. Sasa anza kuwa na adabu mapema. Naongea nikiwa kwa altar. Anza kuwa na adabu. Kwa sababu hiyo nyoka kubwa imekatwa katwa vipande vipande. Kwa sababu kazi si yangu. Kazi ni ya Mwenyezi. Kazi ni ya Mwenyezi. Kumaanisha yani Bwana ana deal na uchawi mwingi ambao uko mahali hapa. Kwa hivyo sasa hivi nakuomba ukaweze kusamehe kwa moyo wako wote, kwa sababu tunataka kumtuma Bwana kwa miji yenu yote. Mimi sitaenda huko. Roho wa Mungu tunamtuma pale, because distance is not a barrier. Tunamtuma Bwana kwa miji yenu. Wewe wacha zile tabia mbaya ambazo Mungu hataki, lakini hivi Mungu ataanza kumpigania na Pastor Feni utaona na macho yako. Haya, fungua kinywa chako. Mimi sitakuimbia. Fungua kinywa chako uanze kusema Bwana nihurumie. Kama umekuwa ukienda kwa hizo tabia, mwambie Bwana nihurumie. Ukija hapo kwa madhabahu si shida. Haleluya.
Amen.
Oh, fungua kinywa chako, Bwana tuhurumie Bwana. Jehova tuhurumie, Masihi tuhurumie. Tuhurumie, tumeimba nyimbo zote. Tuhurumie. Fungua kinywa chako. Nataka nisikie mtu amefungua sauti yake. Fungua sauti yako. Hapana kuongea polepole. Fungua sauti yako. Fungua sauti yako. Sema Bwana nihurumie. Rama sheka. Mwambie Bwana nihurumie. Kwa tabia zile nimekuwa nikitenda. Kaka makona masia. Nendo ya kada ramoseka. Nendo rakada rabaseke terebesha. Kakara bakada rabazia. Nendo rakada rabazia. Heda ya kada rabazaida rabakua. Kokolo bazaya. Handa rakada rabazia. Nendo rakada rabazia. Mwambie Bwana nihurumie. Kwa tabia za wizi. Kwa tabia za wizi. Mwambie Bwana nihurumie. Kwa tabia za usherati. Angalaleka. Mama mama. Sendererere. Kondora baba baba. Akadala kandoraba. Enda ya kondorobazia. Namashekete. Rekondorobazia. Kakaraba kondorobaza. Kamoshendere kandorobazia. Yesu bie. Jehova rehema. Rehema zako Jehova Jireh. Rehema zako mwana wa Mungu. Rehema zako Jehova. Achilia rehema. Fungua kinywa chako. Mwambie Bwana nihurumie. Mwambie Bwana nihurumie. Nihurumie. Nihurumie Bwana. Enda ya bakadarabasia. Labose katarabakia. Shendere kabarabakua. Achilia rehema. Rehema zako Bwana. Rehema zako Jehova Jireh. Achilia rehema. Rehema zako Mwana Mungu. Katika jina la Yesu. Achilia rehema. Oh my Lord. Release your forgiveness in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Achilia rehema. Achilia rehema. Mwana wa Mungu rehema. Rehema zako Baba. Rehema zako Masihi. Rehema zako Jehova Jireh. Rehema zako Mfalme. Katika jina la Yesu. Achilia rehema. Rehema zako Bwana. Rehema zako Rabi. Onda la maba. Yenda la baba. Yes. Yes. Hey. Yes. No. Labai. Labai. Ngoma kwako Baba. Ngoma kwako mwanangu. Ngoma kwako Bwana. Rehema zako. Rehema zako. Rehema zako. Rehema zako. Andarabo. Andarabo. Rehema mama. Kondolo babai. Rehema zako. Rehema zako. Rehema zako. Msamaha wako. Rehema mama. Enda rabo.
Mama.
Shendereka, Intarabo Sendereka, Intarabo Shandarabo Santa, Intarabo Shendereka, Intarabo Shendereka, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Shandarika, Intarabo Shendereka, Shantarabo Shendereka, Kantarabo Shandarika, Kantarika, Shendereka, Kantarabo Reke Shantarabo. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Shantara Robo Kanta, Reke Kanta Shandarika, Kente Shandarika, Intarabo Shendereka, Intarabo Shandarika, Shendarabo Shantabo Sandarika, Intarabo Shandarika, Intarabo Shendereka, Intarabo Shendereka, Intarabo Shendereka, Intarabo Shandarabo Shanta Shantabo
Oh my Lord, my Lord Jesus, Rama Baba, Rebo Bobo, Ola Baba, Rehema Bwana, Rehema Jehova, Mwana Mungu rehema, Kristo rehema, rehema zako Baba, rehema zako jile, jile,
Kantarabo Shandarika, Intarabo Shendereka,
jile.
Intarabo Shendereka, Intarabo Shendereka,
Jile.
Shantarawa Sandarika, katika jina la Yesu Kristo, Intarabo Shendereka, Intarabo Shendereka, katika jina la Yesu Kristo,
Onda la makandara mazia. Mkoma kwako mwana wa Mungu. Naomba mkoma kwako.
katika jina la
Tumeitisha rehema zako.
Katika jina la Yesu Kristo, Intarabo Shendereka, katika jina
Rehema zako Baba. Laba laba laba.
katika
Laba laba laba.
in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, vunja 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 kila vunja vunja kila vitu, vunja vunja kila uchawi, vunja vunja kila kesi katika jina la Yesu Kristo, vunja vunja kila kesi, vunja vunja kila kesi katika jina la Yesu Kristo, vunja vunja kila kitu, vunja vunja kila ghasia.
Yende. Onyai. Yendo. Rabai.
Shantara Shantara Santa Ra Santa Rika Santa Rishantara Kutu. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, vunja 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 kila katika jina, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, vunja vunja kila kitu, kila vitu, kila maagano katika jina la Yesu Kristo, naomba msamaha wako Yesu Kristo,
Ombeni msamaha. Omba msamaha. Utazika kama uombi msamaha.
naomba msamaha wako Yesu Kristo, naomba msamaha wako Jehova Jireh. Shanta Shantarika, Intarabu Shandarika, Rabu Shandarika, Intarabu Shandarika, Intarabu Shantabu Santa, in the name of Jesus. Intarabu Shandarika, Intarabu Shandarika, Intarabu Shandarika, Intarabu Shandarika, Intarabu Shandarika,
Yenda labo labo.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, itisha rehema zako, rehema zako Yesu, rehema zako, rehema zako Bwana, rehema
Itisha rehema kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya watoto wako. Itisha rehema leo kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya wajukuu wako. Itisha rehema za Bwana, itisha rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema.
zako Jehova Shammah, rehema zako Jehova Shammah, rehema zako Jehova Shammah, rehema zako Jehova Shammah, rehema zako Jehova Shammah, katika jina la Yesu Kristo, vunja vunja kila vitu, rehema zako Jehova Shammah, katika jina la Yesu Kristo,
Jesus! Yeah!
katika jina la Yesu Kristo,
Yeah!
katika jina la Yesu Kristo, rehema zako Jehova Shammah, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, rehema zako Jehova Shammah, katika jina la Yesu Kristo, rehema zako Bwana Mungu, katika jina la Yesu Kristo, rehema zako Yesu Kristo, rehema zako Jehova Shammah, rehema zako Jehova Shammah, katika jina la Yesu Kristo, rehema zako Jehova Shammah,
Yeah! Yeah! Yes!
in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, katika jina, katika jina in the mighty name of Jesus, hurumia Mungu, hurumia kila mtu, hurumia Jehova Shammah, hurumia Jehova Shammah, hurumia Mungu.
Yes! Yes! Oh, tuhurumie Bwana. Tuhurumie Jehova. Bwana Yesu tuhurumie. Mwokozi tuhurumie. Jehova tuhurumie. Bwana unaweza. Unaweza Bwana. Unarehemu Bwana. Jesus!
Asante kwa
Jesus! Bwana tuondolee uchafu wote.
jina la Yesu, ondoa kila ondoa kila uchawi, ondoa
Bwana tuondolee uganga. Bwana tuondolee usherati. Bwana ondoa magonjwa.
ondoa magonjwa kila ondoa magonjwa Mungu, katika jina
Bwana wa leo Mungu wangu, naita jina lako Baba yangu. Baba usiniache.
la
Baba nitetee Jehova, nisaidie Bwana, kwa ajili ya rehema zako Baba, ukaweze kunitetea Jehova.
katika jina la Yesu Kristo, ondoa shaka rehema zako Ondoa uchafu wote, katika jina la Yesu, ondoa uchafu, ondoa uganga.
Baba yangu kanitetee Jehova, kwa ajili ya wema wako Mungu wangu. Baba nipiganie Jehova, Baba nipiganie Baba yangu, maana peke yangu siwezi.
Ondoa katika jina
Nahitaji rehema zako, nahitaji rehema zako mchana wa leo, nahitaji rehema zako Baba, nahitaji rehema zako Baba.
jina la Yesu, katika jina la Yesu, ondoa katika jina la Yesu, ondoa katika jina la Yesu, ondoa jina la Yesu, katika jina la Yesu, ondoa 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 katika jina ondoa katika jina la ondoa katika jina la Yesu,
Baba nitetee Yesu, Baba nitetee Jehova, oh nitetee Mungu wa Israeli, Baba nipiganie Jehova, kwa ajili ya Tumaini Jehova, kwa ajili ya Baba Jehova, kwa ajili ya watoto wangu Bwana. Baba nakuhitaji Mungu wangu, nahitaji rehema zako, nahitaji rehema zako Baba. Baba ukaweze kunisaidia Jehova. Yesu, ondoa uzito wote, Baba ondoa uzito wa kuomba, ondoa uzito wa kufanya kazi yako, ondoa uzito Bwana, ondoa sasa.
katika jina la katika jina la